Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la mivutano kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini. Pia kumekuwa na ongezeko la mivutano kati ya Korea Kaskazini na Marekani. Hali hii imepelekea Korea Kaskazini kukata mawasiliano yake yote na Korea Kusini. Korea Kaskazini imekuwa ikiteswa na vikwazo vikali vya kiuchumi iliyowekewa na Marekani. Korea Kaskazini imekuwa ikitaka iondoshewe vikwazo hivyo, wakati Marekani ikitaka kwanza Korea Kaskazini ikubali kuondoa silaha zake zote za nyuklia. Mivutano hii ya sasa hivi imempelekea dada wa kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Kim Yo Jong kusema kuwa wapo tayari kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Korea Kusini. Vitisho kama hivi vimekuwa vya muda mrefu sana. Korea Kaskazini imekuwa ikitoa vitisho dhidi ya Korea Kusini na Korea Kusini nayo imekuwa majibizano haya yanaweza kuchukua ukurasa mpya sasa hivi, kwani leo tarehe 16 mwezi wa 6 tumeshuhudia ikivunjwa iliyokuwa ofisi ya ushirikiano baina ya Korea Kaskazini na Korea Kusini. Korea Kaskazini imelipua jengo hilo na kusema wako tayari kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Korea Kusini. Lakini hii yote inaonekana ni kama kitisho tu. Leo kupitia video hii Vita ni Amani, tunaangazia ni kwa namna gani Korea Kaskazini haiwezi kuhimili hata siku chache itakapoanzisha vita dhidi ya Marekani na Korea Kusini. Tuanze. Korea Kaskazini ina jumla ya ndege 1000, hii ikijumuisha ndege zisizokuwa na rubani na helikopta. Nyingi katika ndege hizi ni zile zilizotoka katika uliokuwa Umoja wa Nchi za Soviet USSR, ambazo nyingi ni za kizamani sana. Ndege hizi zilitengenezwa miaka ya 1970. Ndege hizi zimekuwa hazitumiki katika mataifa mengi, ambapo mataifa mengi yaliyozinunua zamani yamekwisha kuacha kuzitumia, ikiwepo hata Urusi yenyewe na China. Lakini ndege hizi ndio zimebakia kuwa tumaini pekee kwa Korea Kaskazini. Kuweza kumiliki ndege za kisasa ni gharama sana, hivyo kwa nchi maskini kama Korea Kaskazini haitaweza kumiliki ndege hizo. Korea Kaskazini ina ndege chache za kisasa zikiwepo MiG-29 ambazo zimetoka kwa Urusi. Ndege hizi ni ndege za kisasa ambazo zingeweza kuwa tishio kwa Marekani, lakini haijulikani hali yake kama ziko zinaweza kufanya kazi au tayari ni mbovu. Inakadiriwa kwamba Korea Kaskazini ndege 20 tu za MiG-29 ndiyo ndege mzima. Sasa ndege hizi nyingi za kizamani zitakapokabiliana na ndege za kisasa za Marekani zitaharibiwa kirahisi, kwani rada za Marekani zinaweza kuzisoma ndege hizi kirahisi na inaweza kuzidungua kirahisi. Hii ndio iliyopelekea nchi nyingi ziache kuzitumia ndege hizo ambazo ni za kizamani sana. Korea Kaskazini itapata shida itakapokabiliana na Marekani kwa sababu Marekani ina ndege za kisasa kama F-22 na F-35. Kwa mfano, mwaka 2017 katika ruteka moja ya kijeshi ambayo ilijumuisha Korea Kusini na Marekani, jumla ya ndege 230 zikiwepo F-35 zilitumika. Hivyo ndege hizo ni nyingi sana na zinaweza kuiharibu jeshi lote la Marekani. Pia Korea Kaskazini itakabiliana na ndege zinazobeba mabomu ambayo inabeba mabomu mengi zikiitwa bomba B2 Spirit za Marekani, ambayo ni hatari tena na yenyewe haiwezi kusomwa na rada. Hivyo ndege za kizamani za Korea Kaskazini haziwezi kuhimili hata kidogo zitakapopambana na ndege za kisasa za Marekani na Korea Kusini. Ndege za kizamani za Korea Kaskazini zingeweza kuwa hatari kama zitatumiwa na marubani wazoefu ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu sana. Lakini kwa makadirio tu, rubani wa Korea Kaskazini anaendesha ndege kwa muda mchache sana. Inakadiriwa masaa yake ni 40 tu, chini ya masaa 40 kwa mwaka mzima. Hivyo kwa msingi huo, Korea Kaskazini haina marubani wazoefu. Hata Kutumia ndege hizo za kizamani bado itakuwa changamoto kwao, hivyo watashindwa kirahisi katika mapambano ya anga dhidi ya Korea Kusini na dhidi ya Marekani. Licha ya kuwa na wanajeshi wengi sana, Korea Kaskazini ina silaha duni sana. Kwa mfano, Korea Kaskazini wanatumia bunduki za kizamani sana. Pia wamekuwa wakifanya propaganda za kuonesha bunduki za AK-47 ambazo ni za plastiki tu. Pia makombora ya Korea Kaskazini yamekuwa yakionyesha udhaifu sana, kwani yamekuwa mengi yakishindwa kuruka na mengine yamekuwa yakiungua njiani. Kwa mfano, mwaka 2017 makombora ya ICBM ya Korea Kaskazini ikiwemo HWASONG 15 na HWASONG 14 yalikuwa yanaungua pindi yalipokuwa yanaingia katika atmosfia ya dunia. Hivyo kwa msingi huo, licha ya kwamba una jeshi kubwa, lakini haliwezi kuhimili mapambano kwa sababu litakuwa lina silaha duni. Korea Kaskazini haizalishi mafuta na wala haina akiba yoyote ya mafuta. Korea Kaskazini imekuwa ikitegemea kupata mafuta kutoka China na Urusi. Marekani iliamua kuiwekea Korea Kaskazini vikwazo ili isiuziwe mafuta. Baada ya hapo, Korea Kaskazini imekuwa ikipata mafuta kwa shida sana kwa njia za magendo, tena ikisaidiwa na China na Urusi. Pindi vita vitakapoanza, itakuwa ni virahisi sana kwa Marekani kuweza kudhibiti njia kuu zote za kupeleka mafuta Korea Kaskazini ili iwe rahisi kuwapiga Korea Kaskazini. Pindi watakapokosa mafuta, basi itabidi jeshi lote lianze kwenda kwa miguu, kwani vifaru havitaweza kwenda, magari ya kijeshi hayataweza kwenda, na wala ndege duni hizo walizonazo Korea Kaskazini zitashindwa kupaa kwa sababu kutakuwa hakuna mafuta. Hali itafanana na kipindi kile ambapo Marekani iliwekea vikwazo Japani kipindi cha vita ya pili vya dunia. Baada ya Japani kuwekewa vikwazo hivyo, jeshi lote lilijikuta linaanza kwenda kwa miguu, jeshi lote likawa dhaifu, na ndio maana Marekani ilikuwa ni virahisi kwenda kuingia na kupiga mabomu yale ya nyuklia katika miji ya Hiroshima na Nagasaki. Hivyo kutokana na Korea Kaskazini kukosa mafuta, haitaweza kuhimili vita kwa muda mrefu pindi itakapoanza vita na taifa kubwa kama Marekani. Licha ya majivuno mengi kuhusu kumiliki silaha za nyuklia, lakini silaha hizo zimeonekana kuwa ni duni. Rais wa Urusi Vladimir Putin anadai aliwahi kuambiwa na aliyekuwa rais ambaye ni baba yake na rais wa sasa wa Kim Jong Un, Kim Jong Il, baba yake na Kim Jong Un, alimwambia Vladimir Putin kwamba tayari walikuwa na silaha za nyuklia tangu mwaka 2000. Jaribio la kwanza la silaha za nyuklia la Korea Kaskazini lilifanyika mwaka 2006 na jaribio hilo lilionyesha kwamba ni dhaifu, yani silaha hiyo ya nyuklia ni dhaifu. Pia majaribio mengi yaliyofuata pale yalikuwa ni dhaifu. Mwaka 2017 Korea Kaskazini walifanya jaribio la bomu la hydrogen ambalo lilikuwa ndiyo imara na kubwa kuliko mabomu mengine yote ambayo waliwahi kuyafanyia majaribio. Lakini jaribio hilo bado ni dogo ukilinganisha na jinsi ambavyo Marekani wana mabomu makubwa zaidi na ambayo yanaweza kuleta madhara makubwa zaidi. Hivyo hata silaha ambazo Korea Kaskazini wamekuwa wakijisifu kuhusu silaha za nyuklia, lakini bado ni silaha duni ukilinganisha na zile ambazo za Marekani. Korea Kaskazini inatumia mifumo ya ulinzi ya kizamani sana ikiwemo S-125 na S-200, nyingi zikitoka Urusi na iliyokuwa jamii Umoja wa Nchi za Kisovieti USSR. Mifumo mingi sasa hivi imepitwa na wakati. Kwa mfano, Urusi sasa hivi wanatumia S-400 na wako mbioni kutengeneza S-500 na wamekwisha achana kabisa na S-200 ambayo ni ya kizamani sana. Korea Kaskazini bado ndiyo tumaini lao.
Korea Kaskazini haijapiga hatua katika kutengeneza radars nzuri na wanategemea mifumo ya kizamani ili kuweza kupambana na mifumo ya kisasa na ndege za kisasa za Marekani. Mfumo pekee ambao umekuwa ukionyesha kwamba unaweza kuwa tishio kwa Marekani ni mfumo unaoitwa KN-06 wa Korea Kaskazini, lakini umekuwa ukionyesha mashaka katika kufanyiwa majaribio, kwani jaribio la kwanza ambalo lilihudhuriwa na rais mwenyewe wa Korea Kaskazini Kim Jong Un lilishindwa kufaulu. Walipojaribu kufanya jaribio kwa mara ya pili ndipo waliweza kufanikiwa. Hivyo inaonyesha ni kwa kiasi gani KN-06 inaweza isiwe na uwezo ule ambao tuliutarajia. KN-06 ilitokana na mfumo wa ulinzi wa Urusi wa S-300, lakini kutokana na kushindwa huko kwa jaribio lake la kwanza kunaonyesha udhaifu mkubwa sana kwamba Korea Kaskazini walishindwa kunakili vizuri teknolojia hiyo kutoka Urusi. Mwaka 2017 ndege za Marekani ziliweza kusogea karibu na Korea Kaskazini na wala Korea Kaskazini haikuweza kujua, kwa maana kwamba rada za Korea Kaskazini zilishindwa kujua uwepo wa ndege hizo. Hivyo hii inaonyesha ni kiasi gani Korea Kaskazini bado ina mifumo duni ya ulinzi wa anga. Linapokuja swala la ushindi vitani, basi utawala au uongozi imara ni chanzo kimojawapo na ni silaha mojawapo ya ushindi vitani. Nchi inapokuwa inatawaliwa na madikteta, mara nyingi zimeonyesha kushindwa katika vita. Kwa mfano, madikteta wote wana historia ya kushindwa katika vita. Kwa mfano, Adolf Hitler alishindwa kirahisi sana katika vita vya pili vya dunia. Benito Mussolini alishindwa katika vita vya dunia. Saddam Hussein alishindwa katika vita dhidi ya Marekani. Muammar Gaddafi alishindwa katika vita dhidi ya NATO, na hata Idi Amin alishindwa dhidi ya vita na Tanzania. Hivyo utawala wa Korea Kaskazini ambao ni wa kidikteta ukiongozwa na dikteta Kim Jong Un, nao unaingia katika mlolongo huo huo wa kushindwa, kwani historia haimbebi. Mara nyingi madikteta hushindwa kwa sababu huogopa kupinduliwa, hivyo wanashindwa kufanya mgawanyo mzuri wa kijeshi na kuwezesha makamanda kuwa na mamlaka, kwa sababu wanakuwa wanaogopa kama atawapa makamanda mamlaka, basi wanaweza kumpindua muda wote. Hali hiyo inapelekea kuchelewesha kufanya maamuzi, kwani kunapokuwa kuna hatari inabidi wasubirie agizo kutoka kwa kiongozi mkuu, hali ya kuwa wangeweza kuwa na kuchukua maamuzi haraka na kuepusha hatari ambazo zingeweza kutokea. Hivyo Korea Kaskazini bado inaingia katika mlolongo wa historia ya madikteta ambao huwa wanapigwa kirahisi sana. Hali hii inapelekea kwamba Korea Kaskazini inaweza isimalize siku chache katika vita dhidi ya Marekani. Kulingana na msemo wa Napoleon ambao unasema jeshi linatembea kwa tumbo na wala si kwa miguu. Hii inamaanisha kwamba wanajeshi, ili jeshi liwe bora, ni lazima kwanza maslahi yao yawe mazuri. Jeshi lazima liwe na chakula cha kutosha, lakini wanajeshi wawe katika afya bora na wawe katika mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Hali sivyo kwa Korea Kaskazini, kwani nchi inasumbuliwa na majanga ya njaa kwa muda mrefu sana. Korea Kaskazini imekuwa ikishindwa kutokana na kuwa na hali ya ukame unaopitiliza, lakini pia imekuwa ikisumbuliwa na mafuriko yanayopitiliza. Hivyo chakula ni shida kwa Korea Kaskazini. Kwa mfano, inadaiwa kwamba ili mtu aweze kupata kilo moja ya mchele kule Korea Kaskazini, basi inamlazimu afanye kazi kwa zaidi ya masaa 40. Hivyo kama kukiwa na hali ya namna hiyo ya njaa, basi ni virahisi kwa watu kupiga magoti na jeshi nalo ni virahisi nalo kupiga magoti na kuweza kujisalimisha na kushindwa vita kirahisi sana. Kwa hivi sasa China imekuwa na maadui wengi. Tukitaja baadhi ya maadui wa China inajumuisha Taiwan, Ufilipino, Vietnam na nchi zingine, na pamoja na India ambao tayari wameshaonyesha wako na mzozo sana na China, wakigombea ardhi na wakigombea bahari. Kwa msingi huo, China itakuwa ngumu kuisaidia Korea Kaskazini. Sababu nyingine ambayo itafanya iwe ngumu kwa China kuisaidia Korea Kaskazini ni swala la uchumi, ambapo tangu kumekuwa na vita ya kibiashara kati ya China na Marekani, China ameonekana kupata madhara zaidi kuliko Marekani, kwani Rais Donald Trump wa Marekani amewahi kusema kwamba China wamewahi kupoteza nafasi za kazi milioni 3 ndani ya mwezi mmoja. Hivyo kwa hali hiyo, China ataangalia, atachagua ni kipi achague kati ya kuisaidia Korea Kaskazini au kuwa upande wa Marekani. Hivyo kwa hali ya haraka tu ni kwamba China atachagua upande wa Marekani na kuacha kuisaidia Korea Kaskazini ambayo wala hawezi kufanya nao biashara kubwa sana. Pia Urusi nayo itakuwa ngumu kuweza kuisaidia Korea Kaskazini, kwani Urusi imewekewa vikwazo vingi sana na Marekani na imewekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya. Hivyo Urusi itaona ni bora imwache Korea Kaskazini apigane peke yake, na pengine ule msemo aliwahi kusema Rais wa Urusi Vladimir Putin kumwambia Kim Jong Un kwamba aangalie mambo yasije yakaishia kama ilivyokuwa kwa Saddam Hussein. Hii inaweza ikamkuta Kim Jong Un akaishia kama alivyokuwa Saddam Hussein. Marekani ni nchi imara sana na ndiyo namba moja kwa jeshi bora duniani. Hivyo Korea Kaskazini ni bora iache kufanya uchokozi dhidi ya Marekani na bora iipige magoti kwa Marekani, kwani inaweza kuharibiwa kabisa. Korea Kaskazini bado ni nchi ndogo dhaifu ambayo ni maskini wa kupindukia, kwani hata umeme tu umekuwa tatizo kwa Korea Kaskazini. Wakati Korea Kaskazini iking'ang'ania kumiliki silaha za nyuklia, lakini tatizo la umeme tu linawashinda. Kwa hiyo ni bora Korea Kaskazini iache kung'ang'ania vitu ambavyo inawatesa raia wake, itafute vitu ambavyo vitakuwa na faida kwa raia wake na kuachana kabisa na mpango wake wa silaha za nyuklia. Asante kwa kutazama. Basi tunakuomba ulike na uweze kusubscribe na uweze kucomment ili tuweze kuangalia pale ambapo tutaweza kuboresha.